Sijawahi kuvunja nazi au kukogea mvumbati.
Mm.
Mwiko, mimi ni Mzalamu OG.
Mm.
Ni jina tu nilitambikiwa nilivyozaliwa, si unajua Wazalamu, likapelekwa nenda duniani.
Kabisa. Eh.
Ndio hili linafanya kazi. Kwa sababu ukiloga isaidii.
Mm.
Kwa sababu wewe nakuloga naanzaje? Unipende au unichukie? Ni ngumu. Sema kwa sababu hivi vitu vya shiriki vipo kwenye dunia na vipo kwenye damu kwa binadamu wote, lazima waviongelee.
Watu wanauliza
Lakini kumbuka mimi ni mtoto wa mjini, mzawa.
eh.
Kwa hiyo jina langu ni kubwa, sijanunua jina. Jina lilikuwaje tangu zamani. Doto kazaliwa hapa, kafanya hivi, kasoma hapa, Doto kapiga debe, yuko hivi maisha yake, Doto leo kaamka hivi. Ndio maana jina langu limekuwa kubwa. Tofauti na watu fudenke, mimi mzawa. Na ndio maana wengi wananifuatilia nikiposti mitandaoni na watabuki wengi.
Watu wanauliza swali linakuja hivi, Doto ulikuwa unaishi Kinondoni katikati ya mji. Kwa nini zamani ukutamba na kwa nini unatamba hivi sasa? Kwa nini sasa hivi ndio jina lako limekuwa kubwa sana?
Maisha yanakwenda na upepo. Walikuwepo wale, upepo wao umepungua, nimekuja mimi Doto Magari sasa kuibeba Kinondoni.
Mm.
Mimi sasa hivi ndo naiwakilisha Kinondoni kama Kinondoni.
Eh. Mm.
Waliokuwepo zamani na upepo wao umechuja, nimekuja mimi. Na mimi upepo wangu ukichuja watakuja wengine.
Okay.
Sawa mdogo wangu. Kwa hiyo sasa hivi niko mimi kama mimi Doto Magari ndo naisimamisha Kinondoni, ndo naiwakilisha Kinondoni.
Mm. Sawa sawa.
Sawa.
Unafikiri kuna baadhi ya watu wanachukia hiki ambacho unakifanya kwa sababu unakusanya vibunda vingi sana, lakini kuna watu pia wanaonesha kama kuna karo fulani hivi kakukunja.
Wengi wanachukia, hata wewe unachukia. Sio wengine tu, hata wewe mwenyewe unachukia. Unaona mkuja nimekutuma hapa, umeajiriwa uniangalie mimi.
Eh. Eh.
Na Jessica kitu sasa kwani usichukie?
Eh.
Na sijasoma, na sisi tusiosoma ndo tunakuwa tunapendwa, tuna elimu na tunaweza kuwakusanyisha watu kwenye mkusanyiko kama huu mpaka tukafungua hiyo Bofu Mande.
Eh. Mm.
Sijui umenielewa bwana.
Sawa sawa.
Kwa sababu nina jina napendwa na watu.
Sawa sawa.
Usitumie umaarufu wala hatujatangaza hela. Ni jina Doto Magari tumuone kwenye Boss Mande leo kwa Jessica.
Mm.
Ni nani na itatokea nini, kitafanyika nini? Na yeye ndo alotangaza watu wote wawepo hapo siku ya Jumatatu.
Mm.
Sijui unanielewa. Kwa hiyo hivyo watu wanapenda hivyo.
Mm.
Na Mungu achagui wa kumpa. Narudia tena, mtu siye nyau.
Mm.
Asofaa kafaa, wema akiba. Hivi unaelewa mdogo wangu? Narudia tena, mtu siye nyau, asofaa kafaa, wema akiba.
Eh. Eh. Ndio. Sawa sawa. Unahisi tofauti yako wewe na TID ilitokea wapi?
Yeye ndo alianza kuniposti kama influence ya juu kusoma, ana lolote sijui nini.
Mm.
Nikashangaa, tuko mtaa mmoja tumezaliwa mdogo wangu, na yeye wakati wake ulikuwepo aliibeba Kinondoni.
Mm. Mm.
Sasa kapotea naibeba, kwa nini anaweka chuki?
Mm.
Sijui umenielewa?
Mm.
Ndio maana mimi nikamjibu. Siwezi kunyamaza kwa sababu mimi mwenyewe mpolipoli.
Mm.
Sawa?
Mm.
Msakaliziki, afe kipa afe beki, asubuhi tarehe 1, jioni mwisho wa mwezi. Watu wangu sina hadi nao. Kwa hiyo ukinichokoza umeakanyaga.
Mm.
Sijui unanielewa?
Kuelewa.
Kama sio kwenye taarifa habari, kwenye TV jioni.
Mm.
Nimemaliza.
Na sasa hivi mpo kwenye maelewano mazuri au bado?
Sina maelewano naye. Labda yeye ndo aombe radhi msamaha, yeye ndo alonianza.
Mm.
Na si mtu yote atoya kanyaga kama yule kaumia.
Mm. Mm.
Sababu mimi mzao G mpolipoli dogo dogo center. Kwa hiyo mimi uniambii chochote, maneno mimi ndo ananenepesha, sijui wewe mwenzangu.
Okay. Mm. Kuna watu wanasema kwamba ulitumia mbinu ile ili mradi uzidi kwenda viral zaidi.
Wala yeye ndo alikuwa anatumia sasa upepo wangu ili nimuinue. Alikuwa kapotea, hana followers yote, hata katika page yake ukiangalia like watu watatu wawili, labda yeye na ndugu zake. Mimi hata ni post giza saizi mpaka saa 6 mchana, watu 6,000, watu 7,000.
Eh.
Ni post tu giza.
Lakini nasikia kwamba kwenye hapo nyuma TID alishawahi kukusaidia kwa namna moja ama nyingine.
Hajawahi kunisaidia chochote tena, mwiko maisha tena siongee kitu hicho. Hajawahi kunisaidia, mimi ndo nimemsaidia. Wewe sema unataka uyajue. Mimi ndo nilompushi. Mdogo wangu tembelea gari hilo.
Eh.
Unatembea kwa miguu, miguu ina vumbi kama Mwalimu Hasani. Na wewe ni mtoto una jina Kinondoni, ndo nikampa Glastis. Tena kibunju. Sasa hata sijui nilimpaka kwa bei gani. Sababu hata nikiongea nitaumia tu.
Na alimaliza deni lake ama
Amalize wapi bwana? Mtu akikwambia hili gari langu mheshimu mdogo wangu.
kabisa?
Akwambia hili gari langu akuonyeshe kadi, mheshimu huyo mtu, mfanyie birthday.
Eh.
Watoto wanacheza na kimvuli mjini. Wote wanacheza na kimvuli, sitaki niwataje na wengine.
Sawa. Swali la mwisho Doto, kwa nini unapokuwa unauza magari unasema kwamba sitaki uje na fundi? Kuna watu wanaweka ulakini. Je, yale magari ni mabovu na ndio maana hutaki mafundi waje au ni nini?
Mafundi wana tabia mbaya. Unaweza wewe unakuja kununua gari kwangu unaniambia nakuja na fundi wako.
Eh.
Unakujaje na fundi wako gari imetoka Ulaya huko? Ina maana umuamini mzungu?
Eh.
Uamini TBS walioweka muhuri mpaka gari kapandishwa kwenye meli.
Mm.
Kama fundi wako unampenda, si nenda naye site kwa kajenge banda lako.
Eh.
Wewe umechanganyikiwa, nenda naye site kwa kuwekea vyumba vizuri ulale na mkewe.
Wacha.
Unaniletea fundi kwenye mabati. Ina maana wewe muamini yule mzungu alotengeneza.
Noma sana.
Unakujaje gari mpya na fundi? Maana fundi huyo huyo anaweza akaua biashara au akapitisha.
Kwa hiyo nunua za kimafundi.
Anakwambia nifinyie maokoto hivi, unajua sasa nifichie mambo ya kiuno, unaletea mimi Doto Magari. Nifichie ndo nini? Eti maokoto.
Mtoto wa Kinondoni.
Unaniambia mimi mambo maokoto ndo toka pita kule. Sio shida zangu. Na wewe ulokuja naye fundi wako nenda naye Dubai.
Utaandika utaandika. Wacha wewe.
Acha gari zangu zitanunulika.
Naona uko na mtoto mzuri hapa.
Mtoto si necho kabisa, nitakuwa naye siku ya Boss Monday.
Hebu mpe sifa zake.
Mtoto kanyooka, hana rangi mbili kandi zimzuzu necho.
Eh.
Si unamwona mtoto hana michirizi kafu keki za shilingi 100. Maana kuna mwingine ukimfanyia michirizi kibao cha ngombe ya uzazi, sio nilipaka losheni, muongo, shida ya dunia.
Kabisa. Eh.
Si unaona mtoto kanawili.
Mtoto ana hata mambo mengi, si unaona? Uwanja wake kama pembe la ng'ombe.
Wacha.
Tulia kana Doto Magari.
Kwa hiyo ndio chombo ya Doto Magari au?
Ndoa kwangu huyu tayari shamchagua Boss Mande, nitakuwa naye Jumatatu.
Wacha wewe. Ah, umejipata.
Mambo ni moto. Nimejipata mtoto hapa miaka 22 tu. Anauliza unataka nini Doto?
Eh.
Nyumbani baba kaniachia viwanja, minazi, kaniahidi vitu vingi huyu.
Ah ah. We.
Wewe vipi wewe, subutu. Mtoto kaniahidi vitu kibao. Yaani vitu nilivyojiona mtoto kama Jessica Kitumbi. Doto changamka, Boss Mande leo Jumatatu toka na kijiji ndio tuondoka nacho kijiji sasa.
Eh.
Kwa hiyo Jumatatu matajiri yote duniani, wa mikoani, wa wapi, naomba mfike siku hiyo.
Bwana. Eh. Au sio?
Tiketi za ndege zipo, mabasi yapo. Mfike kwa wingi kwa Jessica Kitumbi muone balaa lake. Tunaondoka na kijiji. Sisi ndio tumevaibu kubwa, yani katika mavaibu yote hii ndio vibe kubwa Boss Mande duniani nzima.
Eh.
Na watu wataipenda na itaendelea.
Na balaa litakuwa ni zito. Na balaa litakuwa ni zito.
Na tunazidi kufungua baa nyingi kwa Boss Mande kwa sababu ya Jumatatu tu. Ni balaa, ni zito, ni moto.
Sawa sawa.
Usingoje kuhadisiwa, fika ujionee mwenyewe.
Au sio?
Watumishi wa umma, viongozi mbalimbali watakuwepo, nani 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 nani. Pita kule, sio shida zetu. Ni Mama Jessica Kitumbi namba 1, bingwa misimu yote Januari mpaka Desemba, akifa oza na akioza anuki na mwekea viungo ananukia.
Eh. Ah ah. Wala sisi tunashukuru sana kwa muda wako Doto.
Asanteni sana.
Big up sana.
We futa namba yake. Futa namba yake, nimemuona wewe.